Jesus, Jesus. Mark chapter number 10 verse number 46. Kwa dakika chache tupate neno la siku, alafu itakuwa baraka. Mark, kitabu cha Marko 10:46. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Ni maandiko ya Marko 10 verse number 46 mpaka verse number 52. Ni mistari 7 iliyobeba uzito, ikianza na kusema Yesu akawa anaenda na akafika Yeriko. Na alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko, alikuwa na wanafunzi wake. Na sio tu wanafunzi wake, Bible inasema walikuwa na mkutano mkubwa, yaani watu walikuwa ni wengi. Na kulikuwa na kipofu mmoja anaitwa Bartimayo. Baba yake alikuwa anaitwa Timayo. Huyu Bartimayo, definition ya Bartimayo, ye alikuwa ni nani? Bartimayo alikuwa ni mwombaji kipofu. Kwa Biblia Kiingereza inamuita a beggar, maana alikuwa akikaa kando ya njia akibegi watu wamsaidie, na every time watu walikuwa wanamjua kama beggar wa kusaidiwa. Na hata ninashuhudiwa na Roho, kuna watu walikuwa wakimtumia, wanakuja na mweka kando ya njia ili aombe, na jioni wanambeba wakimrudisha. Ninajaribu kuimagine this is a beggar mwenye haoni. Weakness yake ni upofu wa kuona.
Yamkini naongea na watu ambao wako na upofu wa kiroho, vipofu ambao wametafuta kazi wameikosa, vipofu ambao wametafuta vile wataanza business wameikosa. Maandiko anasema aliposikia hakuwa anaona, aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, akapaza sauti yake. Inamaanisha aliinua sauti, yani maana kulikuwa na mkutano mkubwa wa watu, kulikuwa na umati mkubwa wa watu, akapiga kelele. Maana ukisikia umati mkubwa wa watu inamaanisha hata wakiongea huo umati wewe huwezi sikilizika. Akapaza sauti kuliko mtu yoyote. Kulikuwepo na sauti zingine, lakini kuna sauti ya bega ambayo alipaza akisema neno moja ya kwamba mwana wa Daudi Yesu ni rehemu. Hii situation nimepitia, lakini unirehemu. Bible inasema na wengi wakamkemea ili anyamaze. Biblia ikisema wengi inamaanisha wengi na sio mtu mmoja. Wengi wakamwambia, can you shut up? You are making noise right now. Na wengi wakamkemea ili anyamaze. Biblia inasema lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Adamu unirehemu. Hata watu wakikuvunja moyo kuhusiana na stori ya maombi, endelea kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Bartimayo alikataa kunyamaza. Bartimayo akaendelea kupiga kelele zaidi. Wengine wanaweza wakakupigia kelele wakikwambia nyamaza, lakini kelele zao hazitakuwa na effect. Lakini zile kelele utainua hapa Morning Glory, yale maombi ambayo utaomba kwa Morning Glory hizi, ninatangaza ya kwamba itakuwa na effect, itakuwa na nguvu, itakuwa na uwezo. Kila maombi ambayo unaomba in this place, ninatangaza yatakuwa na effect kwa jina la Yesu. Natangaza itakuwa na nguvu kwa jina la Yesu. Itaponya nyumba ya kwenu kwa jina la Yesu. Itaokoa nyumba ya kwenu kwa jina la Yesu. Itainua maisha yako kwa jina la Yesu. Bartimayo akapiga kelele, wengi wakajaribu kumnyamazisha. Kuna watu wamekunyamazisha usitumikie Mungu. Kuna watu wamekunyamazisha usifanye kazi. Kuna watu wamekunyamazisha usiombe. Kuna watu wamekunyamazisha usitolee Mungu. Kuna watu wamekunyamazisha lakini ukakataa kunyamazishwa. Yeyote ambaye ukataa kunyamazishwa, Mungu huwa anamsikia. Yaani huyu jamaa anapiga kelele na huyu jamaa ujue haoni na ajui ni nani ambaye anamnyamazisha na anapiga kelele. Yaani ni kipofu lakini anapiga kelele kuliko watu wanaoona. Bible inaniambia kwamba akapiga kelele kuliko watu waliokuwa wanaona, maana aliponyamazishwa aliongeza kelele. The more wanakunyamazisha ongeza, the more wanakunyamazisha ongeza, the more wanakuvunja moyo ongeza, the more wanajaribu kukuvunja moyo kwenye ndoa ongeza, the more wanajaribu kukuvunja moyo kwenye kazi ongeza, the more wanajaribu kukuvunja moyo kwenye biashara ongeza. Nasema do more and more and more. The more they try to silence you, endelea kuinuka zaidi. Usikubali kunyamazishwa na mapepo, usikubali kunyamazishwa na wachawi, usikubali kunyamazishwa na maadui zako. Endelea kuongeza kama Bartimayo. Maandiko anasema ikabidi Bartimayo asikilizwe. Ninakuja nikuambia kwamba Bartimayo Sauti yake ikafika kwa Yesu. Sauti za maadui hazikufika kwa Yesu. Nimekuja nikwambie wiki hii ya kwamba sauti yako itamfikia Yesu. Sauti za maadui zako hazitamfikia Yesu. Yesu atasikia kilio chako wiki hii. Maandiko anasema Bartimayo sauti yake ikasikika, za wengine zilibaki kwa kelele zisizokuwa na maana, lakini kilio cha Bartimayo kikasikika. Kiliposikika kilio cha Bartimayo, wengine wote ikabidi wanyamaze, wasikie Yesu anasema nini. Yesu akamwita Bartimayo. Maandiko anasema Yesu akasimama. Hii wiki tunaenda kuhakikisha ya kwamba Yesu atasimama kutuwatenda vile alisimama kumwatenda Bartimayo. Mstari wa 49 maandiko anasema Yesu akasema, mwiteni, mwiteni. Yesu akaacha ile kitu alikuwa anafanya. Yesu akaacha ile programu alikuwa anafanya. Yaani Yesu anasimama kwa sababu ya kipofu, anaacha watu wengine wote, na inabidi anasimama, anaenda kusimama kwa sababu yako, hata kama uko na weakness inakaaje. Maandiko anasema Bartimayo alikuwa kipofu, lakini Yesu akasimama kwa sababu ya Bartimayo. Yesu atasimama wiki hii kwa sababu yako, ili ya kwamba asikilize kilio chako. Yesu akasimama akasema mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambiaje? Yani watu waliokuwa wanavunja moyo, ikabidi wabadilishe statement zao. Kuna watu ambao wamekuvunja moyo, itabidi wabadilishe statement zao, waseme huyu ana Mungu, waseme huyu ameitwa. Nasema kuna watu ambao wanaenda kubadilisha statement zao concerning maisha yako, concerning kazi ya mikono yako, concerning huduma yako. Maandiko anasema ya kwamba wakamwambia jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Hata mimi nataka nikuambie jipe moyo, usife moyo, jipe moyo. Tena wanamwambia inuka. Wakati wa kuinuka umefika. Hautakaa mahali umekaa miaka na mikaka, hautakaa mahali wazazi wako walikaa. Ni kuinuka. Kwa Kiingereza anasema, akasema be of good comfort, rise now. I came to declare today your ministry is going to rise in the mighty name of Jesus. Anasema huduma yako ikainuke, maisha yako yakainuke, familia yako ikainuke in the mighty name of Jesus. Akamwambia inuka, anakuita, anakuita. Yesu akikuita anaondoa weakness uko nayo, anaondoa ile shida uko nayo. Wiki hii ataondoa matatizo yako, wiki hii atakubariki, maana umeanza na yeye. Anasema atakubariki maana umeanza na yeye. Yesu hawezi simama na kuache. Maandiko anasema ya kwamba akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Inafika tutupe mavazi tuliyovalishwa, mavazi ya ukoo tunatupa, mavazi ya magonjwa tunatupa. Alitoa vazi akalitupa, akalitoa vazi akalitupa. Mavazi ya masengenyo yanatupwa, mavazi ya aibu yanatupwa. Akalitupa vazi lake akaruka. Kuna watu wanaruka ruka, wanapelekwa kiwango kingine. Akamwendea Yesu. Vile leo umekanyaga hapa ni alama namba 1 ya kumwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yesu anaona ni kipofu, anamuuliza wataka nikufanyie nini? Labda kama ni mwingine angesema nataka unipe milioni, nataka unifungulie biashara.
Uliza, wataka nikufanyie nini? Na huyu ni kipofu. Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Wiki hii Baba, tunataka tuone, tuone baraka zako, tuone miujiza, tuone neema. Akasema nataka nipate kuona, nataka nipate kuona, kuiona hiyo kazi umeniandalia, kuona hiyo baraka umeandaa kwangu. Baba, nataka nipate kuona, nipate kuona, nipate kuona, nione ndoa yangu my Father, nataka nipate kuona. Akasema nataka nipate kuona. Yesu akasemaje? Yesu akamwambia enenda zako. Leo tunapotoka kwenye haya malango, Yesu anasema enenda zako, imani yako imekuponya. Yule mtu maandiko anasema mara akapata kuona, akamfuata njiani. Hakuna watu leo wanapata kuona. Anasema kwa imani ambayo alikuwa amebeba Bartimayo akapata kuona. Hakuna watu wanapata kuona leo zile baraka ambazo zimefichika for long time. Hakuna mtu anapata kuona leo ile miujiza ambayo imefichika. Biblia inasema kuna hazina zilizofichika, lakini natangaza utaziona. Biblia inasema mbele yako nimeweka mlango ulio wazi. Mungu atasababisha upate kuona. In the mighty name of Jesus, pokea neema ya kuona sasa, pokea neema ya kuona sasa, pokea neema ya kuona hiyo kazi, pokea neema ya kuona hizo baraka. Kila wiki na kuanga na baraka zake. Nasema pokea baraka za wiki hii, macho yako yakafunguliwe ukaone. Wengine matatizo umekuwa ukiyapitia na hujui kiini chake ni nini. Nasema Bwana kufungue macho ili uweze kupata kuona. Maandiko anasema Bartimayo alipoona hakurudia lile vazi alikuwa amevitupa. Maandiko anasema akamfuata Yesu. Baada ya kuona tunamfuata Yesu, baada ya kuona tunatumikia Yesu, baada ya kuona tunasimama na kazi ya Bwana, baada ya kuona, baada ya kuona, baada ya kuona, ishi tungesimama kwa miguu yetu sasa, tumwambie Bwana, neno lako asubuhi ya leo litimie kwetu, hili neno likatimie kwetu, ili neno likatimie maishani mwetu. Baba, tunakuomba hili neno litimie maishani mwetu. In the book of Mark chapter number 11, Baba, neno lako litimie kwetu. Baba, neno lako litimie kwetu. Hili neno linatimia kwetu leo. In the mighty name of Jesus Christ. The book of Mark chapter 10 verse 46. Neno lako likatimie kwetu. Ninaomba likatimie kwetu, tukapate kuona Baba baraka ambazo umetuandalia, tukapate kuona Baba kibali ambacho umetuwekea, tukapate kuona Baba neema ambayo iko mbele yetu. Baba, destiny helpers ambao umeandaa kwa sababu ya wiki hii Baba, tukapate kuona Baba, tukapate kuona. Uliye nyumbani omba, unaitazama kwa gari omba, uliye kwenye ofisi omba. Nasema ni kupata kuona, yani kuna baraka umepatiwa na Jesus, sasa unaenda kuziona in the mighty name of Jesus Christ. Watu wapate kuziona baraka, watu wapate kuziona baraka zinapomwagika mwagika kama maji. Baraka, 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 baraka zinavyoachiliwa sasa, watu wanaanza kuziona in the mighty name of Jesus.
Baba, wiki tumeianza iwe ya baraka, ya neema, watu wapate kuona the blessing, watu wapate kuona miujiza, watu wapate kuona hiyo pesa wameitafuta bila kuiona ikaonekana. Hiyo kazi mtu ameitafuta kila ofisi bila kuiona itaonekana this week. Hiyo ndoa ambayo imekuwa ni shida ikawa kama ndoano, Baba, tunatangaza itaonekana. Na umetupa funguo kwa kutufungua macho kuona. Tunataka kuona na tumepata kuona. Baba, tukazione baraka zako. Alafu wimbo ambao mwimbaji aliimba akasema, nimeona, nimeona, nimeona Mwokozi, ukawe kwenye vinywa vyetu ya kwamba tumekuona. Baba, tunakushukuru, tunakuinua, tunalitukuza jina ambalo liko juu ya majina yote, tukisema wewe ni Ebeneza, wewe unastahili. Tukiondoka kwa nyumba yako, tunaondoka na baraka. Watazamaji wanaotazama kupitia kwenye mitandao ya GHCI TV, Facebook, YouTube, TikTok, every corner, asubuhi hii natangaza wapate kuona, wapate kuona in the name of Jesus Christ. Mbingu ikafunguke. Nataka utumie dakika 2, wale tuko kanisani, hata wale wanatutazama, dedicate wiki hii kwa Bwana. Tangaza vitu kwenye anga yako wiki hii, dakika 2. Tangaza wiki hii ni nini unataka kuona. Tangaza wiki hii, tukaone nguvu zako kwenye ibada, tukaone uwepo wako kwenye ibada za asubuhi. Tumeanza na wewe tena kwa nguvu sana, tukakuone my Father. Tutakuona kwenye ibada Wednesday, ibada Friday, tukapate kukuona, tukapate kukuona ibada ya Sunday, ibada ya Tuesday jioni usiku tukiwa hapa tukakuone, ibada ya Saturday usiku tukakuone. Baba, tukakuone. Wiki hii tumeidedicate kwako. We dedicate this week before you. We dedicate this week before you. We dedicate this week before you. Tunatangaza wiki hii itakuwa ya baraka, itakuwa ya neema na itakuwa ya kibali kikubwa. Baba, tunakushukuru kwa sababu utatenda vitu ambavyo wanadamu hawawezi wakavifanya. Asante kwa sababu ya vitu ambavyo unaenda kuvifanya maishani mwetu. Tunakutambua na kukuenzi, wewe ni Mungu. Asante kwa sababu wiki hii itakuwa ya baraka na kibali na neema, in Jesus mighty name. Umelisikia hili neno hapo ulipo, unasema mtu wa Mungu, asubuhi na mapema natamani kumpa Yesu maisha yangu. Rudia ombi hili nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, siku ya leo
When the friends reject you, giving up is for weak. We thank God we are strong. Giving up is for weak. We thank God we are strong. Giving up is for weak. We thank God we are strong. Giving up is for weak. We thank God we are strong. Never, never give up when the things don't work. Never, never give up
When the marriage doesn't work, never, never give up. When you lose your job, never, never give up. When the things don't go well, never, never give up. When the friends reject you, never, never give up. When you go bankrupt, you are strong. Don't give up. You are strong. You are God is strong. You are strong. Serving strong God. Never give up, brother. Never give up, sister. Never give up, mother. Never give up, father. He's there for you. He's there for you. He's there for you. Jesus is there for you.
Giving up is for weak. We thank God we are strong. Giving up is for weak. We thank God we are strong. Giving up is for weak. We thank God we are strong. Giving up is for weak. We thank God we are strong.
Keep on praying. Keep on serving. Don't give up. Keep on serving. Don't fear backbiters. Keep on serving. Don't fear their words, the words of the enemies. Keep on praying. Keep on serving. Don't hear Peninnah. Don't hear Haman. Keep on serving. Keep on praying. Samuel is coming. Samuel is coming. Keep on praying. Keep on serving. Don't run away from the church because of Peninnah. Don't run away from serving God because of Haman. Keep on serving. Keep on praying. Keep on serving. Keep on praying. Don't close that business because of Peninnah. Don't run away from your marriage because of Peninnah. Keep on praying. Keep on serving. Keep on praying. Keep on serving.
Giving up is for weak. We thank God we are strong.
Never give up.
Giving up is for weak. We thank God we are strong.
Be strong.
Giving up is for weak. We thank God we are strong.
Never give up.
Giving up is for weak. We thank God we are strong.
Don't give up. Don't give up, my brother. Don't give up, my sister. Jesus is there for you. He's there for you to fight your battles. Keep moving.